Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu. Kuna kufanya ibada, lakini kuna kukubaliwa ibada. Kana salafu salih, walikuwa waja wema waliopita, twaambiwa kwamba walikuwa wanaomba miezi 6 kabla ya Ramadhan, Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhan. Sasa washafika ile Ramadhan na washafunga Ramadhan, walikuwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala miezi 6 baada ya Ramadhan, Allah awakubalie Ramadhani yao na ibada zao nyingine. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kukubaliwa ibada ndiyo jambo litakalokufanya uwe salama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kufanya ibada. Yawezekana ukawa unafanya ibada sana, lakini Allah hakukubalii ibada zako. Kwa hiyo tumuombe Allah atukubalie ibada. Ndio kana as-salaf salih na masahaba alikuwa wanasema kunu liqubuli al-ibada au kunu liqubuli al-amal ashaddu ihtimaman minkum min al-amal. Asema kuweni katika kumuomba Allah kwamba awakubalie ibada zenu, kuweni ashad, kuweni yani kuweni makini zaidi kumuomba Allah awakubalie ibada zenu kuliko kufanya zile amal. Hamaanishi kwamba usifanye amal, yani wakati baada ya kufanya amal hakikisha kwamba unamuomba Allah akubalie. Sahaba mmoja aeleza kwamba lau kama ningejua mimi, lau kama mimi ningejua Mwenyezi Mungu anikubalia amali yangu kidogo tu ile ambayo naifanya, basi mimi ningependa jambo hilo kuliko dunia wa mafiha, kuliko dunia na vilivyomo. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaowakubalia ibada ni wale wacha Mungu, na ukiwa ucha Mungu basi umefaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama yataqabbalu Allahu min ibadi almuttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia ibada wale wacha Mungu. Kwa tujisifu na tujipame na sifa za ucha Mungu.